Unakaribishwa WRN Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Changamoto zangu zilikuwa tatu. Ya kwanza ilikuwa nguvu za giza, ya pili ilikuwa uvimbe tumboni, na ya mwisho ilikuwa natafuta mtoto.
Kwanza nyimbo tumeifanyia Mazuu kwa Mazuu Record, kwa producer Mazuu. Ni Mazuu tuna partnership naye ya kufanya naye kazi za muziki na vijana baadhi. Kwa hiyo ilikuwa tu ni kama idea imetoka kwenye kuzindua project ya vijana wa Ubungo kwenye muziki, tukaona tuanze na jambo hilo, lakini muda si mrefu kupitia huyo Mazuu tutakuwa na program nyingine ya muziki. Kwa hiyo hiyo ilikuwa kama vile ni jambo la majaribio, ilikuwa kama nyimbo ya majaribio ambayo producer alikuwa pale pale, tukapata idea hapo hapo. Lakini la pili, la kwa nini tumetumia muziki, muziki unasambaa sana, unasambaa, ni rahisi kufikia kila mtu, lakini vile vile muziki una uzito wake, na ilikuwa kama vile kila mtu anasema meya akaimba, meya akaimba, kwa kila mtu akajitamani, ilianza cover tu, kila mtu akatamani kupata hiyo nyimbo. Tukajikuta karibuni nusu ya vijana wa Ubungo wakawashapata kujua kwamba kuna nyimbo meya akaimba, na kila mtu akaitafuta. Kwa hiyo tulivyoitoa ikawa tayari mtaani watu wanaisambaza sana. Lakini la tatu ni hata mikopo yenyewe ambayo ndio maudhui ya hiyo nyimbo, ni kwamba wanawake kwa Ubungo wamejitokeza kwa 80%, lakini vijana kwa manispaa ya Ubungo kwenye hizo fedha wamejitokeza kwa 20%. Kwa hiyo lazima ilikuwa tuje na kitu kipya tofauti kitachowafanya vijana, na vijana matangazo yao wengi kuyasikia kwenye magazeti. Vijana wengi ni watu wa vijiweni. Sasa kupitia hiyo nyimbo vijana wengi sana wamejua na imefika kila sehemu ambazo huenda kwa manispaa, kwa watumishi na matangazo ya magazeti katika hali ya kawaida tusingeweza kufika. Kwa hiyo ilikuwa ile aina yake tu kama kibwagizo cha kuleta ladha tofauti ya ubunifu wa kuwafikia watu wangu wa chini. Ya Ubungo kuna kitu kipya kinakuja, kuna kitu kinaitwa Ubungo Music, ambapo tutakuwa na design kama ile ya Mkubwa Fella na wanaye. Sasa sisi Ubungo huku tunafanya kiserikali. Nimeingia partnership na studio ya Mazuu na baadhi ya studio ambazo Ubungo tuko kwenye mazungumzo nazo, hatujafanikiwa kufikia mbele, lakini natamani sana kwenye project vile tukaipata hii record ya kina Maneke, lakini so far sasa hivi tuko na Mazuu na tunafanya naye kazi. Tunataka vijana waimbe na kurekodi bure kupitia hiyo Ubungo Music, ambapo sisi tutakuwa sio Bongo Star Search. Sisi mtu yote mwenye kipaji atapata fursa ya kuimba, na mimi kama meya nitakuwa nabeba hizo nyimbo na kuzipeleka kwenye media mbalimbali kuhakikisha baadhi ya vipaji vinafika mbele. Kwa hiyo ndio maana nikasema hiyo ilikuwa ni startup tu ya hiyo idea, na producer Mazuu tukafanya hiyo nyimbo. Hata huyo aliyeshika chorus hapo, nadhani wewe mwenyewe umeona kabisa kwamba kuna mtu hapo ana kipaji na dunia bado haijamjua. Unaweza ukajua labda ni msanii mkubwa sana kwenye hiyo chorus. Huyo ni kijana mpya anaitwa Napi Africana, naye ni sehemu ya hiyo project kuhakikisha kwamba hao wenye vipaji wanatoka katika hiyo channel mpya ya Ubungo Music ambayo itasimamiwa na mimi mwenyewe meya wa manispaa ya Ubungo. Ya mwitikio umekuwa mkubwa. Kwanza kwenye uzinduzi, siku mbili kabla ya uzinduzi, hiyo nyimbo ndio ilitoka pale Mburahati ambako tulizindulia mikopo na Mheshimiwa Naibu Waziri. Walikuja vijana wengi sana, lakini kilichowavuta ni baada ya hiyo nyimbo kufika sehemu mbalimbali. Lakini la pili, kama fursa ya vijana kuinua vipaji, hiyo tutaizindua kivyake na tutaalika waandishi wa habari wataona, na programu itapita hivyo hivyo. Itakuwa ni kuimba na kurekodi bure kwa muziki aina yote kwa baadhi ya studio ambazo mimi nitakuwa hizo studio na partnership nazo na ingia nazo mkataba, alafu baada hapo tunasambaza kazi za wasanii. Lakini tutakapofika stage hiyo vile vile tutaizindua rasmi. Wakae tu vitu kama hivyo vya burudani, muziki unafika kila sehemu. Sababu hata nimemtumia Prof.J mwenyewe bana leo tukafanya collab, nikamwambia hamna, hii ni kwa nafanya tu kama test. Kwa hiyo wananchi wa Ubungo wakae attention kujua kabisa kuna vitu vya namna hiyo ya muziki vinakuja ambavyo vitawahusu wao, wala sio mimi labda kutoa single nyingine au nini, lakini nitakuwa nimejikita zaidi wao kuwapa fursa hiyo ya wale ambao hawawezi kwenda studio kwa sababu hawana hela, watapata producer mzuri na studio nzuri ya kuwarekodia kazi zao.